Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, tunaangazia mashindano ya kukwea mlima wa barafu wa Tianmen mwaka 2025 yaliyozinduliwa Jumamosi wiki hii katika hifadhi ya kitaifa iliyoko kwenye mji wa pwani ya Dalian jimboni Liaoning, Kaskazini Mashariki mwa China. Jumla ya wakweaji 100 mahiri wa mlima huo wa barafu kutoka kote nchini China wameshiriki kwenye mashindano hayo.
Mashindano hayo yalianza saa 4 na dakika 20 asubuhi ambapo washiriki wakiwa wamevaa viatu maalum vya kupanda barafu huku wakiwa wameshikilia mashuka ya barafu wakianza safari yao ya kupanda mlima wa barafu. Njia ya wanaume iliwekwa kwenye urefu wa takriban mita 50 huku ile ya wanawake ikiwa mita 40 na washiriki walipewa muda wa mwisho wa dakika 10 na 12 mtawalia. Kutoka mbali, wapandaji hao walionekana kama wakicheza densi ya barafu kwa kipanda kuta za barafu zinazong'aa.
一个是长啊，将近50米。再一个就是直立直立的，它没有缓坡。
Ukuta wa barafu una takriban mita 50 na ni wima kabisa bila miteremko mipesi kama ilivyo kwa baadhi ya kuta zingine za barafu.
我其他冰 壁都有 台阶，有缓坡，有点倾斜角度，它这很大 很大部分都是 直立的，所以 难度非常大。
Karibu kuta zote hapa ni wima, hivyo basi kulifanya zoezi hili kuwa gumu sana, lakini najisikia vizuri kwa sababu huu ni mchezo wa mashujaa.
但是感觉非常好，因 为 勇敢者的运动。
Baada ya ushindani mkali, bingwa wa kundi la wanaume alimaliza kwa muda wa dakika 3 na sekunde 24 huku bingwa wa kundi la wanawake akihitimisha kwa dakika 11 na sekunde 4. Kupanda barafu, mchezo uliotokana na upandaji milima wa kisasa, unahitaji washiriki kupanda barafu wima kabisa, ambapo kasi na urefu wanaofikia ndio vinavyotumika kuamua mshindi. Kutokana na hali ya hewa, msimu wa kupanda barafu kwenye mlima Tianmen wa Dalian hudumu kwa takriban mwezi mmoja tu kila mwaka wakati wa msimu wa baridi kali.